Pesa siku hizi Kule Uarabuni.
Pesa siku hizi ni kuongea.
Kwa hiyo ni jambo la kusubiriwa pia. Mason Mount vile vile huenda akaenda Manchester United, lakini washakubaliana na klabu kuhusu zile personal terms.
anaweza kuja Manchester United. Release zake.
La sasa kile ni vilabu tu kuongea na Manchester United. Kuna tetesi kwamba huenda wakamtumia Maguire kama baadhi ya
Wa exchange.
Wa exchange, lakini waongeze pesa juu manake yule Alafu tena ujue Mount pia ni mchezaji mzuri sana.
Maguire tulimnunua pesa mingi sana.
Kwa hiyo huenda akaisaidia Manchester United. Kuna mengi tu, Declan Rice kuelekea Arsenal, vile vile Kovacic huenda kaenda Man City. Man City wanamhitaji sana, Wanammezea mate zaidi.
Wanammezea mate.
Mambo mengi, Caicedo vile vile ya wameingia.
Chelsea hawana mtu wanataka. Chelsea ama Chelsea imekuwa timu hafifu.
Ndio, sasa sijui kutakuwa vipi, lakini ile swala ya Harry Kane kwenda Manchester United, Tottenham walisema kwamba ni ngumu sana wauzie klabu ya Uingereza maanake waadhibu, lakini Kane naye amejitokeza amesema kwamba zile ofa zimetoka Real Madrid na timu zingine huko Bayern Munich amezikataa, yupo tayari kujiunga na Manchester United, Na iwapo Spurs watakataa, huenda akangoja ile kandarasi yake iishe
Uingereza. Manchester United. Iishe. Na ikisha unajua anaenda bure.
Mwisho wa msimu ujao na ataenda sare Manchester United. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika na kungoja mambo yatakuwa vipi.
Bwana director kwa masikio yangu sana anaambia wakati, lakini nakupatia, tumekuwa na mgeni wetu wa leo alikuwa anaongea more about Kenya Premier League, tunaongea naye zile vitu zinafanyika Kenya Premier League. Wewe as a reporter, kwa sekunde 2 tu nataka uniambie Kenya Premier League tunaelekea wapi? Na vile Nick Mwendwa amesema sasa hakuna kitu tutapatia, hawajui watapatia nini mshindi.
Ni swali gumu manake najaribu kufikiria, umecheza mechi zaidi ya 30 alafu mwisho wa siku ama mwisho wa msimu unaambiwa kwamba hamna chochote, hamna kitu hata ya kukupa ile motisha.
Kupa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo alifurahishi, lakini alizungumza majuzi rais wa shirikisho Nick Mwendwa akasema kwamba kuna mambo mengi ambayo ni mazuri ambayo yatakuja msimu ujao, ikiwemo ule ufadhili wa ligi na itakuja na hela. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri. Sisi wawajibike, sisi tupo kama mashabiki na vile vile tutawakosoa mahali ambapo wanateleza.
Sisi kama wanahabari. Hapo ni kweli, hapo ni kweli.
Naam.
Solana, nashukuru sana kwa kujiunga na sisi hapa. Najaribu kuongea Kiswahili sanifu kama ya Solana. The guy from Man ongea Kiswahili ingine yako sijui ashaenda Mombasa ama nini. Anyway, kwa sababu ya muda umetupiga kisogo, anasemanga hivyo. Mungu umetupa kisogo. Sina budi ila kulikunja hii jamvi ya spoti, lakini pia bila kusema, nataka kusema asante sana kwa watu wametuma hii show ikakuwa ni show. Tuko na makamerameni wetu hapa wamefanya kazi mzuri sana. Tuko na mgeni wetu wa leo pia amekuja ametuchambulia.